Sababu za mtu kuwa na uwalii kwa mtu, yaani mimi nataka kukuozesha, sababu za mtu kuwa na uwalii, kwanza alqaraba, pawepo undugu. Na undugu ambao unakusudiwa hapa ni undugu wa ubabani. Undugu wa ubabani, yaani uhusiano wenu uwe unakutana kutokana na ubaba, yaani mmekutania kwa upande wa baba, kwa upande wa mama hapana. Watu wote ambao watakuwa na majukumu ya kuozesha ni wale ambao wamekutana kwa upande wa al-asaba, kwenye upande wa ubaba. Pakaja kidogo khilafu kuhusikana na utoto wa mtu kwa mtu, kama mtoto wa mtu. Pamoja na kuwa pana khilafu, lakini sahihi ni kwamba mtoto wa mtu ni kiungo cha nguvu sana kwake. Kauli ya sahihi ni kwamba na mtoto anaingia katika uwalii wa mtu, bimaana mtoto wa mtu anaweza kuwa walii wake. Mwanamama mathalan alizaa mtoto wake wa kwanza kijana akiwa na miaka 15 hivyo, yule kijana amefikia kuwa kijana wa miaka 18, mama yake labda baba yake alifariki hivyo, akitaka kuolewa kwa mume mwingine, kijana wake anaweza kuwa walii wake. Kwa utoto pia unaingia katika uwalii. Taib, alqaraba, undugu wa karibu. Watu ambao wana uwezo wa kumwozesha mtu kwa utaratibu wa undugu, kwanza alabu, baba wa mtu, baba mzazi ndio mtu wa kwanza ana haki ya kumwozesha binti yake. Inaposemwa baba katika Uislamu, inamchukua baba na wale wote wako juu yake wanaingia kwenye hukumu ya baba. Tukisema baba na wale wako juu ya baba wote wanaingia, manake babu kwenda hivyo. Kama mathalan baba hayupo, babu akiwa ndio baba anamuozesha mjukuu wake, kwa sababu babu ana hukumu ya baba. Kwa hivyo mtu wa kwanza ni huyo baba, al-ab. Kwa hiyo baba ndio walii wa kwanza, baba na baba yake kwenda juu. Mbili, kwa wale waliyetaja mtoto anakuja nafasi ya pili, al-ibn. Iwapo baba atakuwa hayupo, mtoto yupo, ule mtoto ndio anakuwa wali wa pili baada ya baba kumwozesha mama yake. Mathalan mama ana miaka 40 hivyo anataka kuolewa tena, kijana wake ana miaka 18, 20, kijana ndo ana haki ya kumwozesha mama yake. Wali watatu baada ya baba na mtoto, al-akhu shaqiq, kaka ambaye wamechangia baba na mama na yule muolewaji. Kaka ambaye wamechangia baba na mama na ule muolewaji. Wanne, al-akhu li ab, kaka ambaye wamemchangia baba mmoja na ule muolewaji, yani baba yao ni mmoja, baba yao ni mmoja, ingalao mama tofauti, lakini baba yao ni mmoja. Ule kaka wa upande wa baba ndio anakuja kwenye nafasi ya ngapi? Ya nne. Kwanza tusema ni baba na kwenda juu wa babu, kisha mtoto wa mtu, kisha kaka ambaye mmechangia baba na mama, kisha kaka ambaye wamechangia baba tu, anakuwa ni wali. Wali wa tano, ibnul akhi shaqiq, mtoto wa tano. Yani tumefikia wakaka wamekwisha, pako watoto wa wakaka, watoto wa kaka. Mfano mwenye anaolewa sawa, hana kaka yake, Labda kaka alishafariki, mtoto wa kaka yake ambao ndio ule anaitwa shangazi kwake, anaitwa shangazi, mtoto wa kaka kwa upande wa baba na mama. Yule akiwa hayupo, mtoto wa kaka kwa upande wa baba, yaani we mama leo ni shangazi, mtoto wa kaka yako kwa baba anakufungisha ndoa, kwa ndio anakabidhi lile neno la wilaya, yeye ndio analitoa. Kwa hiyo tumemaliza koloni ya kwanza hiyo, yaani baba, mtoto, kaka kwa baba na mama, kaka kwa baba, mtoto wa kaka kwa baba na mama, mtoto wa kaka kwa baba. Hiyo koloni imekwisha. Iwapo hii familia yote ilikwishaga, haipo, lakini mwanamke anatakiwa aolewe, tunakuja koloni ya pili. Ule baba aliyekuzaa wewe hakuzaliwa na watu, alizaliwa nawe. Ah, sawa. So ule ulikuwa ni ukoo mmoja, ule umeisha, haupo. Tunakuja koloni ya pili, wale waliochangia kuzaliwa na baba yako ambao tunawaita ni baba mkubwa au baba mdogo. Tunaelewana? Kwa hivyo anataka kuolewa mwanamke, baba yake mzazi hayupo, huyu mwanamke hajazaa, ili tutafute mtoto wake aje kumuozesha. Hana kaka kwa baba na mama, hana kaka kwa baba, wala wale wa kaka zake hawakuwahi kuwepo aslan. Ndio tunakuja sasa koloni ya pili, watu waliyezaliwa na baba yako, al-amam, wa ndugu wa baba, ba mkubwa au ba mdogo, na wao watazidiana daraja kutokana na ukaribu wao kwa marehemu baba yako. Kwanza atayekuwa na nguvu katika wandugu wa baba, al-ammu lil-abawain, al-ammu min al-abawain au al-ammu shaqiq, ni yule ndugu wa baba yako ambaye walichangia baba na mama na baba yako. Ule ndio wa kwanza nakuja, huyo ndio ana haki, hata kama atakuwa ni mdogo. Yaani una wababa wengi, wandugu wa baba wengi, kuna wakubwa ambao mnachangia, walichangia baba na baba yako, ndio wakubwa wazee, lakini mdogo wao kiumri ndio alichangia baba na mama na baba yako, ule ndio ana haki. Hapa masuala sio ya umri. Mtazameni mzee kwenye familia ni fulani. Hapana, Uislamu unawapa watu haki sawa na ukaribu. Yule baba mkubwa au baba mdogo ambaye alichangia kuzaliwa pamoja na baba yako, baba na mama, ndo anakuja mbele. Hayupo huyo, tunatazama aliyechangia kuzaliwa na baba yako kwa upande wa baba, al-amu li ab, ndugu wa baba ambaye ni baba yako mkubwa au baba mdogo, kwa kuwa wao wazazi wenu baba yao ni mmoja, wamechangia baba mmoja, ndo anakuja daraja ya pili kwenye koloni. Hao wazee hawapo, tunaangalia watoto wao, tunaangalia watoto wao. Tutaanza kwa nani? Ibnul am min al-abawain, mtoto wa ami yako ambaye walichangia baba na mama na baba yako, ndo anaanza huyo. Hayupo. Ibnul am min al-ab, tunaangalia mtoto wa baba yako mkubwa au mdogo ambaye walichangia baba na baba yako. Hao ndio mawali 10 ambao wanapashwa kumfungisha ndoa binti au mwanamke kwenye upande wa nasaba na undugu. Wali kapi? 10 ambao ni hawa baba na baba yake kwenda juu, mtoto wa mtu, mtoto wako ambaye umemzaa, sawa, umemzaa kwa baba, yani almuhimu mtoto wa mtu ni mtoto wake. Kisha tunakuja kaka kwa baba na mama, kaka kwa baba, Mtoto wa kaka kwa baba na mama, mtoto wa kaka kwa baba. Hii koloni iko na watu sita. Koloni ya pili ni ndugu wa baba kwa baba na mama, ndugu wa baba kwa baba, mtoto wa ndugu wa baba kwa baba na mama, mtoto wa ndugu wa baba kwa baba. Iko na watu wane. Kwa hivyo hizi koloni mbili ndio aulia, ndio mawali wa mwanamke kumwozesha. Hiko zikoloni mbili, hii ya upande wa moja kwa moja wewe kuzaliwa nao, au koloni ya wale ambao walizaliwa na baba yako. Hao ndio aulia wa mtu kumwozesha, na taratibu yao iko kwa sura kama hiyo. Tayib, tayari yule wali ambaye atafungisha ndoa ni katika hawa 10, mashallah, yupo. Akishakuwepo yule wali kwenye kile kikao, mwenye kuoa yupo pale, inakuja kile tunaita sigha, tamko la kuozesha, nalo ni anampa mkono mwenye kuoa, kisha anatoa mahutba ile ambayo Mtume alikuwa anaisema kwa kila maneno, mambo muhimu. Innal hamdalillahi nahmaduhu, kisha akimaliza anamwambia fulan zawajtuka ibnati au zawajtuka ukhti, fulan ninakuoza dada yangu, au ninakuoza binti yangu, au ninakuoza mtoto wa ndugu yangu, nakuoza mtoto wa baba yangu mkubwa, nakuoza mtoto wa baba yangu mdogo. Sawa na gisi wali atakuwa yule mwenye kuoa anasema nimekubali. Tayari. Mwenye kuoa kama ule mwenye kuoza walii ana uzito wa kusema, wa kuongea, inajuzu mwenye kuoa mwenyewe ndo atamke. Mathala kama salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, mimi fulani naomba uniozeshe binti yako mzee fulani. Yani inakuwa yule mwenye kuoa ndio anaanza kusema inajuzu. Wali anasema nakubali kukuozesha, inajuzu. Inajuzu wali ndo aanze kusema, au inajuzu yule mwenye kuozeshwa aanze kusema, yote inajuzu. Ikiwa wale atasema mimi fulani nakuoza binti yangu, yeye akasema nakubali, inajuzu. Au inajuzu yaseme mzee, naomba unioze binti yako hapa mbele ya Waislamu, mzee akasema ninakuoza, inajuzu. Hilo ndio ndoa inatimia kwa sura hiyo katika Uislamu. Tayib, si kwamba kila mwanamke atakuwa yuko na hawa watu, si ndivyo? Kuna mwanamke ambaye hawa wote hawapo, ataolewa aje? Au tumesema hizi koloni zote mbili, ya watu ambao wamezaliwa nao baba na ndugu zake, na koloni ya waliozaliwa na baba, hawapo wote, ataolewaje? Inakuja sababu ya pili ya uwalii. Sababu ya pili ya uwalii, kuna sababu mbili uwalii una sababu kama nne. Sababu ya pili almilk, mtu awe ni mtawala wa yule mtu, bimaana yule ni mtumwa wake, ni mtumwa wake. Na hivi leo fiqh inaeleza kwa sababu ilifikia zama ya haya yalikuwepo, na hivi takriban watu kuwa watumwa leo ni hakuna. Sitegemei kwamba kuna sehemu ambapo watu bado ni watumwa, kwa sababu Uislamu ulikuja kumaliza maliza masuala ya utumwa. Ingawa wasiojua Uislamu wanadai kwamba Uislamu uliwaweka watu kwenye utumwa, wakati si kweli, bali Uislamu ulikuja kuwaondoa watu kwenye mila za utumwa ambazo zilikuwepo kabla ya Uislamu, na baadhi ya mila zilifaradhishwa na watu fulani fulani, wa Romani, Wahindi, Wagiriki, walikuwa wanaleta mambo ya utumwa. Uislamu ukaja kuyapunguza na kuyamaliza. Taib, sababu ya pili ya kuwa mtu ni walii almilki, fal amatu yatawalla nikahaha sayyiduha, kijakazi mwenye kumuozesha ni nani? Ni ule bwana aliyemnunua. Maana zamani ilikuwa vijakazi wanauzikana sokoni, mtu anawanunua na kuwa nao hata 100 anawachuuza kwa watu.
Leo unataka kumnunua, anauzisha. Sasa ikifikia anataka kuolewa yule kijakazi, yule sayidi wake, bwana wake ambaye alimnunua ndio anamuozesha. Hilo hatutalikawia kwa sababu yani ni kama halipo katika maisha ya ulimwengu leo. Taib. Sababu ya tatu katika sababu za kufanya uwali uwepo, alwala. Alwala. Alwala ni yule mkijakazi ambaye ulikuwa unammiliki, ikafikia umwache huru kwa ajili ya Mungu, ukamwacha huru, anakuacha huru tokea leo uko huru. Umefanya kitendo kizuri cha kumkomboa, cha kumwacha huru atoke kwenye utumwa. Taib. Yule mtu ambaye ameachwa huru, ikiwa hana familia inaweza kumrithi, kaka zake, ndugu hana, ukabaki wewe tu ndio umebaki katika maisha yake, una haki ya kumuozesha ikiwa ataolewa, na una haki ya kumrithi ikiwa atafariki, kwa sababu ya ile neema uliyomfanyia ya kumwacha huru. Na hilo hatuwezi kukawia kwa sababu hatunalo katika maisha yetu ya kila siku. La nne, na ndiyo kubwa kabisa, na hasa tunaishi nalo katika maisha ya leo, al-imama, usimamizi, uongozi, utawala, uongozi. Uongozi wa kidini una majukumu ya kuwa na uwalii kwa wale raia ambao wako kwenye uongozi huyo. Ule uongozi wa kidini ambao utakuwepo, kama ni daula ya Kiislamu, ule kiongozi wa juu ndio anakuwa wali wa watu wote. Kisha ataacha yale majukumu yake, kwa sababu hataenda kuwa anafanya uwali kwa kila mtu, atampa majukumu muhusika, atahusikana hilo. Ule kiongozi wa kidini ndio anakuwa wali, kama alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kama kiongozi asema Mtume alayhi salatu wassalam, asema sultanu waliyu man la waliya lahu, kiongozi ni mtawala, yani ni wali wa wale ambao hawana usimamizi. Kiongozi ni msimamizi, ni wali wa wale ambao hawana wali. Taibu, aliposema Mtume sultani alikusudia kiongozi wa dola ambaye anapeleka, anaongoza. Lakini uwalii wa usimamizi wa kidini hauji kwa wasiokuwa Waislamu. Kumbe kwa Waislamu ambao watakuwa wanaishi eneo ambalo utawala wa madaraka ya nchi hauko mikononi mwao, yule ambaye Waislamu wamemteua au wamemchagua au wamemuona kuwa kama kiongozi wao, kama msimamizi wao wa mambo ya dini, huyo ndio anakuwa anabeba lile jukumu la usimamizi wa wale wasiokuwa na mawali. Yule atakuwa hana wali wa kumfungisha ndoa katika hao, wali wake anakuwa ni kiongozi aliyewekwa, Waislamu aliyemkubali kwamba awe msimamizi wao, yeye ndio anakuwa wali wa yule hana msimamizi kwenye ndoa zake. Haya ndio mafunzo ya dini yetu tukufu ya Uislamu. Kwa hivyo hao mawali kwa sura ambayo tumeitaja, sawa wawe ni wale wa damu au wawe ni wale mawali wa ndugu wa baba, au wawe ni hao mawali wamekuja kidini, wamepangwa kisheria tayari. Akishathibitisha kwamba nimekuozesha na mwenye kuoa akasema nimekubali, wakishuhudia zoezi hilo ingalau Waislamu wawili kwenda juu, ndoa imetimia. Ndoa imetimia kwa sharti vile vigezo tulivyotanguliza kule, wale wenye kufunga ndoa wao wamevieneza, ndoa inakuwa imetimia. Na hapo ndio ikishatimia katika Uislamu, kuna kuja athari za ile ndoa. Yaani ndoa ikishatimia, kunatakiwa nini? Ni hukumu gani zinamlazimu sasa mwenye kuoa, mwenye kuolewa, mlolongo wa mambo ambayo anatakiwa Ayatekeleze au yanathibiti kidini baada tu ya yeye kukubali ile neno kwamba nimekubali kuoa. Kwa kumalizia, ni katika kusahihisha baadhi ya matamko wakati mwingine, wakati wa kufunga hiyo ndoa, mara nyingi sana ndoa hazifungiki hapa kwetu, na ni jambo ambalo tumejaribu sana kulikemea kwa muda mrefu, lakini halijaisha. Masharti ya kufunga ndoa ni asia, matamko yanajulikana, yanakuja kwa tamko ya ijab, ya kama mtu unaomba kitu kifanyike, hayaji kwa sura ya kueleza suratul khabar, yanakuja kwa suratul insha, zawajtuk, ankahtuk, na kuozesha. Hata ukilitoa kwenye lugha yake ambayo limekujeko, kuna baadhi wanaviona wanashartisha kwamba lazima ndoa iwe kwa lugha ya Kiarabu, ufunge zawajtuk, tazawajtu. Naam. Tayib, hata tukiruhusu kwamba isemo kwa lugha zote, lugha zetu, lakini tunukulu neno lilivyo, fulani bin fulani, mimi fulani ninakuoza binti yangu. Umesikia? Ndio ile neno zawajtuk. Mimi fulani ninakuoza dada yangu, mimi fulani ninakuoza kadha, hivyo. Taibu ni mtu ambaye ametumwa, amepewa majukumu, yeye ni walii wa chini, kuna walii wa juu. Kwa hivyo yeye amepewa majukumu aweze mimi fulani nimeidhinishwa, au mimi fulani kwa idhni ya baba yangu. Sasa mzee yuko hai, au utasema naoza na baba yuko, kwa idhni ya baba yangu, au kaka mkubwa yuko, kwa idhni ya kaka yangu ninakuoza dada yangu. Unasikia msemo? Lazima uwe hivyo. Lakini leo unasikia mtu anasema hivi, fulani, mimi Juma nimepewa ruhusa na kaka yangu, au nimepewa ruhusa na mzee wangu nikuozeshe dada yangu, umekubali? Umesikia msemo? Yule muoaji, nimekubali, takbir, Allahu akbar. Billahi alaikum, hii ndio mmesikia imefungika. Baadaye leteni wali, watu wanakula. Ndoa hakuna hapa. Hapa hakuna ndoa. Yeye ni Hasani, mimi Hasani nimeruhusu, yani nimepewa ruhusa na kaka yangu au na baba yangu nikuoze dada yangu juu yani Husna, umekubali? Fasiri ya maneno, amekubali nini? Hii ni sighatul ikhbari, ndugu zangu. Tamko la kuozesha liko kwenye sighatul insha kwenye elimu ya sheria, linakuja kwa matamko ya kuomba, ya kulazimisha, ya kutaka ule akubali. Sasa wewe unaita sighatul ikhbar, ni terme unaeleza mwelezo ambao sio lile ambao sheria imetaka. Bimaana hapa akisema nakubali, amekubali procuration uliopewa na baba yako ili wewe umuoze. Sasa ushamuozesha. Mtu alikupa 10,000, ya bana Juma, ya bana nilikutana na mzee Hasani akanipa 10,000 zako. Tayari umezimpa. Zingali mkononi mwako. Kumbe ni wewe umwambie zile 10,000 zinakupa. Sasa huyu msemo tumeshasema takriban, mimi nakumbuka nina zaidi ya miaka kama 20 kwenye madarasa nakumbusha kwamba jamani, hii swira si sahihi, lakini bado watu wakifungisha ndoa wanasema hivyo. Sasa huyo udhuru utakuwepo. Na mashaka wengine pia wanasema tamko lile lililokubaliwa iwe sighatul insha, tamko la kuomba na kuozesha binti yangu na kuozesha dada yangu, yule asema nakubali. Sasa kama umewakilishwa au umepewa majukumu, usisemi nimeidhinishwa nikuozeshe, umekubali? Naam, nimekubali. Yaani amekubali kuidhinishwa kwako, lakini hajakubali kwamba hajakubali kuoa. Sijui tumeelewana hapa. Ili msemo uwe sahihi, aseme mimi fulani kwa idhni ya mtu fulani ninakuozesha mtu fulani, nimekubali. Hapo sahihi.
Mimi fulani kwa ruhusa ya mtu fulani na kuoza. Sawa sawa. Kama kisi yule kiongozi wa dini, yeye hana uhusiano wa damu na yule wali, yule mwenye kuolewa. Kiongozi wa dini husema mimi kiongozi wa dini au mwakilishi wa kiongozi wa dini mtaa kadhaa au mji kadhaa kwa idhni ya dini yetu, kwa sababu amepewa wilaya na nini na dini, kwa idhni ya dini yetu ninakuoza mtu fulani. Hivyo ndio sigha yake inakuwa, mimi fulani kiongozi wa dini mkoa fulani, kwa idhni ya dini yetu ninakuoza mtu fulani. Hapo tamko limetimia. Kwa hivyo matamko ya kufungisha ndoa ni sigha tu an-nikah ni nguzo katika nguzo za ndoa. Tukilikosea tunaharibu ndoa. Kwa hiyo ni nguzo katika zile nguzo tatu tumesema, al-ijabu wal-qabul. Tukilikosea ile tamko, ile ndoa iko hatarini. Ni lazima sasa ile tamko lije sahihi kama gisi linatakiwa kuwa, hata kama hatutalisema kwa lugha ya Kiarabu, tukilisema kwa tafsiri, lakini iwe ni tafsiri ile ile kiilmu kama lilivyokuja. Ni sighatul insha, ije insha vile vile, yani isije sigha ya khabar, sigha ya maelezo. Hapana, itakuwa haujatekeleza kile ambacho kinatakiwa kutekelezwa. Kwa kifupi, hivyo ndivyo inafungwa ndoa katika Uislamu, na baada ya kutimia ndoa athari zake huwa zinafata kuwa nyingi katika maisha ya hawa watu wawili. Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kufahamu haya na kuyaelewa, na atuoneshe haki atujalie kufata, na atuoneshe batil atuepushe nayo. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Naam.
Shamsuddin TV, nuru kwa umma.